Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu siku hii ya Jumanne tarehe 23 Januari mwaka 2024. Studioni jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Sheria za William Samoei Arap Ruto za uongozi pamoja na njia za kuweza kuliongoza taifa la Kenya zimeanza kuwafukuza wawekezaji kutoka hapa nchini Kenya pamoja na wadhamini mbali mbali. Kumbuka kwamba kipindi cha Uhuru Kenyatta, mtazamaji wangu, wadhamini mbalimbali wa projekti mbalimbali hapa nchini walikuwa wanajitokeza kutoka rubaa za kimataifa na kuweza kuingiza mkono wao kuja hapa nchini ili kuweza kusaidia taifa la Kenya kuweza kutekeleza miradi mbalimbali. Lakini chini ya utawala wa William Samoei Arap Ruto, amini usiamini, wawekezaji hao wameweza kuhama kutoka hapa nchini. Vilevile wadhamini hao wameweza kukatisha kontrakti zao kutoka hapa nchini. Habari ambazo ninataka kukujuza ni habari fresh kabisa ambazo zimeweza kutoka jikoni zinazoonyesha kwamba mataifa ya European yameweza kukatisha udhamini ambao walikuwa wanapeana kuja hapa nchini Kenya ili kuweza kutimiza miradi mbalimbali kutokana na njia mbaya za uongozi za Bwana William Samoei Arap Ruto. Ifikapo 2027 utakuta Wakenya peke yao ndio wameweza kubaki hapa nchini kufanya biashara. Wakenya peke yao ndio watakuwa wana sponsor miradi mbalimbali hapa nchini. Katika utawala wa Uhuru Kenyatta, katika utawala wa Mwai Kibaki, tulikuwa tunapata some investors wanakuja hapa nchini, tulikuwa tunapata sponsors wanakuja hapa nchini kuweza kusponsor serikali pamoja na Wakenya kwenye miradi mbalimbali. Lakini katika utawala wa Bwana Ruto mambo yamebadilika. Jinsi ambavyo nasikia ni kwamba Finland ejects Kenya from 177 billion funding list. Amini usiamini, mtazamaji wangu, Kenya imeweza kuondolewa kwenye orodha ya yale mataifa ambayo yatakuwa yanapokea msaada wa Finland. Lakini sasa cha kushangaza, Tanzania imeweza kusalia kwenye ile orodha. Ni kwa sababu gani Kenya imeweza kuondolewa? Kwa sababu ya hali ya kiuchumi. Unajua Bwana Ruto, Gachagua na wenzake walikuwa wanalalamika kwamba utawala uliopita ulikuwa umeharibu uchumi. Let me ask you, kama utawala uliopita walikuwa wameharibu uchumi, kuna wawekezaji ambao waliweza kutoroka hapa nchini? Pili, kuna sponsors kutoka rubaa za kimataifa ambao walikuwa na sponsor miradi mbalimbali ambao waliweza kukatisha msaada wao kuja hapa nchini? Hapana. Lakini katika utawala wa Bwana Ruto hayo tuna expect kila siku. Sikiliza, the Finnish government, nikimaanisha Finland government, has dealt a blow to Nairobi after a EUROPEAN country announced that it will be terminating its development cooperation program with 4 countries including Kenya. Na nielewe mtazamaji wangu. While addressing journalists on Thursday last week, Ville Tavio, the Minister of Foreign Affairs and Development, stated that the country will now be shifting its approach to development cooperation out of necessity. The decision has been taken owing to the current economic situation. Hali ya kiuchumi hapa nchini imeweza kusababisha Finland imeweza kuondoa Kenya kwenye hii orodha ya wale ambao watakuwa wanapokea msaada wao. Cha kushangaza, kutoka Afrika, Kenya peke yake ndio nchi ambayo imeweza kuondolewa kutoka Afrika. Mataifa mengine kama Afghanistan pamoja na mengine ya kuelekea upande wa Europe Matatu ndio yaliweza kuondolewa, lakini Afrika, Kenya imeweza kuondolewa. Kwa sababu gani? Hali ya kiuchumi. Uchumi imeweza kusababishwa na nini, mtazamaji wangu? New policies ambazo Bwana William Samoei Arap Ruto ameweza kuzileta hapa nchini. Development cooperation includes 1. Grants, 2. Loans, 3. Policy advice, 4. Technical and program support and debt forgiveness. So unaona ule msaada ambao walikuwa wanapeana kuja hapa nchini, mtazamaji wangu, wa hayo mabilioni ambayo nimeweza kumention hapo, ule msaada ulikuwa unasaidia Kenya in terms of grants, yani wanawapea pesa za bure kuweza kufanyia maendeleo. Loans, so Finland wakati mwingine ilikuwa inapea Kenya loan iweze kufanyia miradi fulani. Policy advice, upande wa Finland walikuwa wanajitokeza maybe kuweza kupeana advice, kuweza kupeana msaada wa maoni kuelekea kwa serikali, maybe hizi taxes zitakuwa mbaya, hizi zitakuwa nzuri, lakini sasa wameweza kuondoa. Technical and programming support, mambo ya kompyuta ya programming walikuwa wanawasaidia, lakini sasa zile pesa zao ambazo zilikuwa zinasaidia mambo yote wameondoa, only because jinsi ambavyo Bwana William Samoei Arap Ruto anaongoza taifa hili la Kenya. Sikiliza hapo hivyo mtazamaji wangu, ndio uweze kuamini kwamba jinsi hii ya Bwana William Ruto kuweza kuongoza taifa la Kenya limeweza kusababisha wamekatisha uhusiano wao wa kipesa. Finland will also continue to support 1. Ethiopia, 2. Nepal, 3. Tanzania, 4. Somalia. Mambo yamechemka. According to Tavio, the Finnish government will now focus on clearly defined areas in development cooperation. So mtazamaji wangu, kwenda chini, mambo ni yayo hayo yanazidi kujirudia. Tumeweza kusikia kutoka Finland wanasema kwamba hali ya kiuchumi hapa nchini imeweza kusababisha wameweza kuondoa msaada wao. Na nielewe mtazamaji wangu, kuna kitu fulani hapa hivi kiliweza kunipendeza kidogo, kidogo tu. In 2022, Kenya signed a memorandum of understanding with Finland to end gender-based violence in Kilifi, Bungoma, Samburu counties. The 1.2 billion program was to run between 2022 and 2023. So unasikia kipindi cha Uhuru Kenyatta aliweza kuleta hawa watu ambao ni sponsors, wakaweza kusign contract na Kenya, wakasema kwamba watakuwa wanatoa pesa za msaada ili kuweza ku end what we call gender based violence, mapigano ya kule nyumbani. Unakuta kwamba mwanamke na mwanaume walikuwa wanapigana, ama mwanaume ananyanyaswa, mwanamke ananyanyaswa, unaelewa? So zile pesa ambazo Finland ilikuwa inatoa, mtazamaji wangu, kuna watu ambao walikuwa wanaajiriwa ili kuweza kupita kwa kila kijiji kuhakikisha kwamba wanapeana advice. Na nielewe mtazamaji wangu, walikuwa wanapeana advice jinsi ambavyo watu watakuwa wanaishi kule nyumbani bila malumbano, bila ya kukosana. Maybe kama kakosa kameweza kutokea, mnafaa kukaa chini nyumbani kwako. Kama wewe ndio umeweza kukosana na mume wako ama mke wako kwa nyumba, mtazamaji wangu, unaketi chini kama watu wakubwa, mnazungumza. Hakuna haja ya kuweza kuinvolve mpaka watoto wanaanza kukua na fikra. Hayo mambo ndio unakuta Finland ilikuwa ina support na ilikuwa imepeana 1.2 billion kuweza kufanyia ile miradi. Je, yaweze ikawa kwamba pesa zao zilianza kutumika vibaya 2023 ndiposa wameweza kukatisha uhusiano wao? Je, ni hali ya kiuchumi jinsi ambavyo wameweza kutuambia ndio imeweza kufanya wamekatisha msaada wao kuja hapa nchini? Kumbuka kwamba hii Finland itaendelea kutoa msaada wa kifedha kuelekea kwa Ethiopia, kuelekea kwa taifa kama vile Tanzania, Somalia, Nepal. So katika kanda la Afrika, Kenya peke yake ndio iliweza kuondolewa. So mtazamaji wangu, jinsi ambavyo umeweza kusikia policies ambazo Bwana Ruto ameweza kuleta kama vile za high taxation, policies ambazo zimeweza kufanya hapa nchini biashara zimeweza kwenda chini, policies ambazo zimeweza kufanya wawekezaji wengine wao kufunga biashara na kwenda kwao, policies ambazo zimeweza kufanya Wakenya kuacha kutumia mafuta na badala yake wanatembea kuelekea kazini, ndizo zimeweza kusababisha mpaka hawa watu ambao wanaitwa Finland kuweza kuondoa msaada wao katika taifa la Kenya. Tuko na taifa hapa kweli, mtazamaji wangu? Tuko na taifa hapa. Kama unaona mtazamaji wangu, wawekezaji, wadhamini kutoka rubaa za kimataifa wameanza kuondoka hapa nchini, wameanza kuondoa misaada yao. Juzi tuliona International Monetary Fund ikimtishia Bwana Ruto kwamba iwapo hataweza kuleta new taxes wataacha kumpea mikopo. Bwana Ruto ameweza kuongeza taxes, and in fact taxes zingine ziko njiani zinakuja, only because aweze kuelewana na International Monetary Fund waendelee kumpea loans. So hii misaada ambayo Kenya imekuwa ikipata kutoka European countries like Finland imekwisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu za kiuchumi hapa nchini. Wakenya hawana kazi za kufanya, biashara hazifanyiki vizuri, corruption imeweza kujaa hapa nchini. So taifa hili limeamua kukatisha biashara zake na taifa la Kenya. Wazo lako mtazamaji ni lipi? Tuko na taifa hapa kweli? Sifikapo 2027 utakuta kwamba wale wadhamini wote wameondoka katika taifa la Kenya, wale sponsors wote wameondoka hapa katika taifa la Kenya, only because of punitive Kenya Kwanza policies. What is your take? What is your take from this news from Finland kwamba wameweza kumaliza mkataba wao na taifa la Kenya because of high economic, mambo na economic, hali ya kiuchumi? Sema nasi narejea na mingi tena zaidi. Jina langu ni Mr. Eagle 8.